Saba juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Wadau katika sekta ya mifugo hapa nchini Kenya wameipa kipaumbele kampeni ya kuchanja mifugo milioni 72 kote nchini kuanzia Januari mwaka wa 2025. Wadau hao wakiongozwa na Daktari Alan Azegele, mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini, wameahidi kuwa msukumo huo ambao unalenga kupambana na magonjwa ya mifugo kama vile magonjwa ya miguu na mdomo utawanufaisha wakulima hapa nchini. Azegele ameyasema hayo akiwahutubia makumi ya wataalamu wa mifugo wakati wa sherehe za tuzo za chama za mifugo nchini Kenya.
With these enablers in place, one key enabler that really touches heavily on the veterinary fraternity is the disease control aspect. And you are aware that the government is soon rolling out a national vaccination program targeting foot and mouth disease and peste des petits ruminants, PPR. This is focused towards vaccinating 22 million cattle against foot and mouth and about 50 million sheep and goats.
The vaccination campaign for us as the Kenya Veterinary Association is a noble idea. The country at the moment cannot export meat products or even live animals to Europe, for example, because we can't control serious diseases such as FMD. So it's a noble idea. The only challenge is that because of the crisis of credibility that the current government faces, some of these noble ideas might not necessarily sell to the public the way we would like. But as vets, we think it is long overdue to have the vaccination campaign carried out systematically to ensure that we eradicate some of these diseases that are preventing us from accessing international markets.
Na mimi najua ya kwamba tutafanya vaccinations kulingana na vile inatakikana, na ningeweza kuwahakikisha ya kwamba madaktari wote wako tayari kupatia chanjo wanyama wote.
Na wakazi zaidi ya 3,000 wa Riacho la